Media, burudani kwa wote.
2026. Niseme tupo kwenye ukumbi wa uwanja wa mchana wa Zawadi pande za Makondeko B. Mambo mazuri kabisa. Kwa majina naitwa MC Halima, napatikana Kamara za Bangwe. Niseme tu siko peke yangu, aliyoko nyuma ya kamera ni mwingine anaitwa J. Mambo mazuri. Mkono wa kulia niko na familia, niko na ndugu jamaa marafiki. Mkono wa kushoto nipo na majirani, nipo na kina Manegure, nipo na wananzengo. Niseme tu hatuko peke yetu, tuko na kamati, kamati vigeregere. Jamani, kamati hatupo. Asante kameramani wangu Jay, tunaelekea kwenda kuleta wazazi ukumbini. Ukajijua wewe ni jirani, ndugu jamaa, marafiki, wazazi wote, tusimame twende kuingia ukumbini. Asante DJ, niletee familia kwa ujumla. Familia tusimame, familia.
Twende kazi Saidi. Twende kazi Saidi.
Malkia wangu, geuka kwanza uangalie majirani. Majirani tupo hatupo? Maana si majirani jamani, mashilawadu. Niseme tu amependeza hajapendeza? Maana mimi nikimwangalia chini mpaka kwenye kiuno naona kama halagi, uongo uongo. Nikiangalia kule nyuma ni hatari, sio inye, ni balaa. Nikiangalia sura na sura kikaango, Mungu amemjalia na mwanya wa chini na juu, vigelegele kwake. Wakwamke, piga kelele. DJ kanipumzishia malkia. Dakika moja tu, maana ukirudi huko hamna kukaa tena hapo. Ndio maana nimetaka uonje. Asante kameramani wangu, mambo mazuri kabisa. Niseme tu tulikuwa tunaleta malkia wangu na si mwingine anaitwa Dasalma, amependeza kwa kupendeza. Hapo hapo tulipo, ndugu jamaa, marafiki, tutulie, ladha ya sherehe endelee kuwa ladha, mambo ya matamu. Niseme tu kameramani wangu Jay, tukamlete waandalizi wa keki, kamati ya keki popote walipo, naenda kuwaleta nikiwaambia karibuni. DJ, niletee kamati ya keki. Watoto wanaojikubali wamevaa fedha kwanza kwenye kidole gumba hadi kichwani, utajua ujui mama. Mambo mazuri, production wangu Mr. J. Niseme tu tulikuwa tumeleta keki ukumbini, tunaendelea na ratiba zetu. Kipengele kinachofuata mimi namrudisha malkia wangu chini. Baada ya hapo nitamleta mkata keki wa kwa mume, atapoingia watafichua moja kwa moja, itakuwa vizuri. DJ, niletee malkia. Asante DJ. Mambo mazuri kwa mke, raha sio raha. Yaani wakwake wamepoa. Jamani, mtuma mchukue mahali. Mahali mchukue wenyewe, kununa mnune wenyewe. Subirieni jeshi la watu wangapi waingia kwa mume hapa, watu wachangamsha. Asante, niseme kwa heshima taadhima na kumleta mwenyewe somo wa masomo, mwenyewe Mama Huseni, mambo mazuri kabisa. Kameramani wangu tu. Mama Huseni, piga kelele kwa Mama Huseni wewe. Wewe. Asante bosi wangu. Mambo mazuri. Wewe songa wewe. Songa mama. Asante DJ wangu. DJ Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ila yeye anasema anawapenda wote, I love you. Vigeregere wazazi. Samangu naomba unyanyue kisu juu ili tuende kuikata keki. Asante jamani. Somo anasema yeye yuko na Mtume Muhammad. Jamani, sisi si Waislamu na Wakristo tuko humu. Wakajijua ni Muislamu. Somo anasema yuko na Mtume Muhammad.
Alaihi wasallam.
Anasema keki haikatwi kienyeji. Ah, bosi wangu riziki yani. Ni hatari. Somo anasoma kwanza dua jamani, tuwe hadhiri kidogo. Haya, keki somo bado bado bado, somo bado. Tunyanyue kisu juu wale waandishi wa habari waone. Haya jamani, waandishi wa habari tupo. Waandishi wa habari sema raha sio raha. Haya, tunakwenda kukata. 1, 2, 3.
Kazi subira mina Rahman.
Oh! Wanamalizia wakisema kwamba jamani, thamani ya mwanamke ni biashara, sio kabobo. Mambo mazuri. Asante sana kwa heshima taadhima. Sasa naenda kuwaleta wale mapedeje wetu wa kwa mume au kipendo utawaita wafalume. Mambo yanakuwa mazuri. Baada ya watakapoingia kwa mume ndio itakwenda kumuinua mama mzazi kwa ajili ya kula keki. DJ niletee wa kwa mume. Alafu naombeni sahani, sahani, sahani.
Wakwa mume raha sio raha. Wakwa mume piga kelele kidogo. Wanawake dangai, wanawake warefu, wanawake weusi jamani. Watu weusi sema lelele. Mambo mazuri kabisa, mambo matamu. Kameramani wangu tusogeleane tuweze kuendelea kufanya ladha, mambo mazuri. Kama nisema huyu ni MC mwenzangu. Yaani unapokuwa ni MC, ukimwona MC mwenzako lazima umweke hewani ili wale wasiomfahamu wafanyaje? Wamfahamu. Karibu.
Asante sana, asante. MC mwenzangu nakushukuru, asante sana. Vigelegele wote katika ukumbi. Wakamume mpo? Wakamke mpo? Piga kelele. Tunasema mama na mama amesimama hapo, mama mzuri, mtoto mzuri, mtoto mrembo. Jamani, mpisha anajua kuchagua, piga kelele. Asante, asante.
Vigelegele kwa mama. Naenda kumleta mama ili aende akalishwe keki na mtoto wake. Baada ya hapo mama mdogo kama atakuwepo. Baada ya hapo shangazi kama atakuwepo, tapendeza. DJ niletee mama kwa ajili ya kula keki. Karibu bosi wangu.
Twende kazi Saidi. Twende kazi Saidi. Twende kazi Saidi. Twende kazi Saidi.
Tunaendelea kupata ladha ya mziki mzuri anayotupa DJ. Haya, bibi. Bibi, naomba popote ulipo bibi, baada ya bibi madada, hizo ni za upendeleo. Bibi madada, DJ twende pamoja. Shangazi, shangazi ni baba. Jamani, shangazi ni baba hata kama anavaa dera. Shangazi yupo hayupo? Shangazi ni baba. Leta raha shangazi. Wewe, wewe. Washangazi shangazi. Wewe, wewe. Leta raha shangazi. Wapi shangazi? Wewe shangazi. Ehe. Hapo. Elisha jamani, hao ni wabembe hawa. Hawatendei haki hata kidogo. Hebu wawekea kwao kwanza wajitikise mabega tuone kama wanaweza.
Nguvu hata siku moja, matajiri wangu wa nguvu, mambo mazuri. Majirani tupo hatupo? Waburaya piga kelele. Haki ya Mungu, mimi niseme tu mambo mazuri, mambo matamu, mambo ni moto. Niseme tu mume malkia wangu aelekea kumpelekea mama yake ambaye atakwenda kumzaa kesho keki apeleke kwa mume ili mambo ya mazuri. DJ
Twende kazi subira mna Rahmani. Salwa ala nabi. Al-Mustafa ya Rabbi.
Jamani, mambo yanakuwa mazuri eh? Nimemwona Mr. Zikiza jamani, amependeza alafu watu hawajacheka. Uongo uongo? Amependeza hajapendeza? Waburage piga kelele.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa. Twende moja, mbili, tatu,
Taadhima tutulie. Wakwa mume tupo. Unajua mashehe wanatupigia marufuku michana zawadi kwa nini? Sadaka. Sadaka ndio imekuwa ni mtihani mkubwa jamani. Tunapoweka mchana wa zawadi basi tukumbuke kumchangia mtume wetu Muhammad. Ukichangisha sadaka ukaifikisha msikitini kwa wakati, huwezi ukalaniwa na mchana wa zawadi yao, kwa sababu huwezi kupangiwa sherehe na neno mwenye mtoto. Lakini si MC hatujui hilo. Ni kutwanga tu kazi. Changisha sadaka, fikisha msikitini. Hii sadaka ilikuwa na sherehe ya Mzee Kiza wa Burega, sadaka yake hii hapa. Shehe atakugombaniza. Lakini sisi tunakwenda tu tunamsahau Mtume Muhammad. Jamani, hebu tuinue mikono juu kwa ajili ya Mtume. Haya, mpe jirani yako mkono na ombea kupenda kwa ajili ya Mtume. Na kupenda kwa ajili ya Mtume. Asante. Tumejisahau kabisa mama wa Kiislamu, na hali ya kuwa sisi wenyewe Waislamu ndio tunawezesha walimu wa chuoni. Naongea uongo? Kwa sababu sisi wenzetu tunajuana, lakini tunapotoa sadaka kwa ajili ya kwenda kumpa mwalimu anayefundisha watoto wetu, mtoto wako akipata elimu ni faida ya familia, ila tunajisahau. Asante DJ wangu, mimi najua Mrs. Kiza hatumfahamu. Waburege mpo?
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.